Rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehema za ziada zimwendee kipenzi cha umma, mtume mwadilifu, mtume aliyetumwa dini hii ya Kiislamu ili dini hii ipate kuwa mbele ya dini zingine zote au ipate kushinda dini zingine zote, japokuwa makafiri na mshirikina hawatakuwa radhi au watakuwa ni wenye kuchukia. Basi ni siku nyingine tena njema, watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, tukiwa katika maeneo ya MHURU Bay, kaunti ya maeneo ya MHURU Bay, kaunti ya Migori, na lengo lililotuleta katika mji huu ni kuufikisha ujumbe huu, ujumbe wa kalima la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Basi ndugu zangu Waislamu, na leo kama tulivyofika katika mji huu wa MHURU Bay, pia vile vile niko na Al-Akhi Sheikh Saidi Abdi Mwirigi ambaye kwa muda si mrefu tutakuwa naye pamoja naye katika dawa mitaani siku ya leo, na tumeendelea ni vyema tuweze kufika na kutembea na baadhi ya ndugu zetu kuwasalimia na vile vile kwa ajili ya hali tuweze kukutana nao katika mji huu wa MHURU Bay. Basi ndugu zangu katika imani ni kwamba alhamdulillah, amoso
Eh, Wadie.
ontie Wadhima bere, asante sana, asante sana baada ya kushinda. Ndio mimi kwa majina naitwa Abubakar. Unaitwa nani ndugu yangu?
Walter Ochieng.
Ochieng, Ochieng, asante. Ochieng ni dini mane?
Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Asante sana. Na ndugu yangu hapo umesema unaitwa nani? Jina si mbaya ndugu yangu kujuana. Asante sana. Ochieng kidogo ndio utasikiza tu. Ochieng, tumekuja hapa na lengo lilituleta hapa sisi ni kufikisha neno la Mungu, kukutana na baadhi ya watu wa madhehebu mengine na dini mbalimbali, tuweze kujadiliana na kuzungumza pamoja, kwa maana sote Mwenyezi Mungu ametuumba katika hii dunia, na kuna siku ambayo kwamba Mungu atatuondoa katika hii dunia na atakwenda kutulipa malipo yale ambayo kwamba tuliyafanya katika dunia, si ni kweli?
Kweli.
Na hivyo je, imani kama hiyo ambayo kwamba nimekutajia kidogo katika Katoliki mnafundishwa?
Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo mimi kama Muislamu leo nimefika hapa na nimetembea katika hali ya kutembea, nimesema kidogo nizungumze na nyinyi mambo mawili matatu, kwa maana tumekuja hapa tangu juzi na leo ndio siku yetu ya mwisho ya mkutano, na kesho tutaweza kurudi ama kwenda sehemu nyingine. Ndio nikasema kidogo tusalimiane, tujuane. Unajua ni vizuri, pengine unaweza kuwa na jambo la kuuliza kuhusu dini yangu ya Kiislamu, na mimi naweza kuwa na jambo la kuuliza kuhusu dini yako ya Katoliki. Ndio jambo limetuleta hapa, si jambo lingine. Hatujakuja kwa swala la siasa. Unajua sasa hivi kuna siasa nyingi, kuna habari nyingi, lakini tumekuja kwa swala la dini. Kwa hivyo tumekuja kwa swala la dini na dini ndio njia ya kutufikisha sisi kwa Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Kweli.
Sasa kabla sijakupatia mwalimu, je, una swali yote pengine ungependa kuuliza
Sina swali.
au una swali? Basi acha mwalimu wangu akusalimie kidogo. Sawa basi inshallah. Ndugu yangu umesema ya kwamba wewe unashiriki na kanisa la Katoliki na mimi najua ya kwamba Wakatoliki ni watu ambao kwamba wanaamini kuna Mungu. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Lakini je, wanaamini kuna Mungu wangapi?
Moja.
Mungu mmoja. Asante sana. Je, naposikia Katoliki wanaabudu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, huwa inamaanisha nini? Pengine niweze kuelewa zaidi.
Mimi sijui.
Okay. Sasa mimi husikia katika kanisa la Katoliki kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Tuachane na huko, pengine umesema hujui, na kama mtu hajui kitu ni vizuri kuachana nao. Je, katika kanisa la Katoliki Baba Mosi, katika kanisa la Katoliki pia vile vile kuna yule mkubwa ambaye kwamba yuko kule Vatican City kule Rome, anaitwa Baba Mtakatifu, na wakati mwingine kuna yule alikuwa John Pope wa pili, kukuja Benedicta, ukakuja baada ya Benedicta pia vile vile kukuja Papa Francis, yani wako wengi tu. Sasa je, huyu baba ama Papa Mtakatifu akiwa Rome, mnaamini kama ndio mwakilishi wa Mungu hapa duniani au mnamwamini vipi? Pengine niweze kujua na mimi niweze kujifundisha mengi.
Mwakilishi wa Mungu katika duniani.
Ni mwakilishi wa Mungu. Je, mimi kwa vile ninavyoona mwakilishi wa Mungu pengine ni manabii wa Mungu, manabii. Kwa maana kusoma kitabu cha kuna kitabu kimoja hapa.
Kuna kitabu hapo tusomee, Nyakati wa Pili 20:20.
Nyakati wa Pili 20:20. Inasema Nyakati wa Pili 20:20, 20:20, Nyakati wa Pili. Inasema hivi 20. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri.
Tosha, tosha. Kwa hiyo tunaona hapa Yehoshafati aliposimama anawaambia Wayahudi ama anawaambia watu wa Yuda, enyi wenyeji wa Yuda, sikilizeni neno hili, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyodhibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofaulu. Yaani kumbe mafanikio yanapatikana kwa watu kuamini nani? Manabii wa Mungu. Si kweli?
Ukweli.
Katika manabii wa Mungu kuna Yesu, kuna Muhammad, kuna Ibrahimu. Na mimi kama Muislamu tumeamrishwa ya kwamba sisi ukisoma Qur'ani sura ya pili aya 130 inasema yani inawashauri Waislamu ya kwamba waambie Wakristo na Mayahudi ya kwamba wameamini Mwenyezi Mungu na kisha wameamini mitume Mwenyezi Mungu, wamemwamini Ibrahimu, wamemwamini Isaka, wamemwamini Yakobo, yaani wameamini manabii wote. Unaona ndugu yangu? Sasa sisi Waislamu tunaamini manabii wote. Je, wewe unamwamini Muhammad?
Mimi ni wote.
Je,
Hata mimi naaminifu wote.
unaamini wote? Kwa hivyo hata Muhammad unamwamini?
Ndio.
Asante sana. Je, huyu Muhammad unaamini ni mtume alitumwa kwa watu wote ama alitumwa kwa watu fulani tu?
Watu wote.
Watu wote. Na Yesu naye alitumwa kwa watu gani?
Yes. Kwa watu wote.
Kwa watu wote. Sasa ningependa kusaidia kitabu kimoja hapa tuweze kuangalia. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an. Ushawahi kuona Qur'an? Qur'an sura 3 aya 49. Qur'an 3:49 anasemaje?
Qur'ani 3:49 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, 3:49, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara na kuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa tunaona hapa kuna Yesu, Mwenyezi Mungu anasema Yesu atamfanya Yesu kuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Yaani Yesu, Mwenyezi Mungu atamfanya Yesu kuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Je, katika andiko kama ile ambalo kwamba limetajwa kwenye Qur'an ya kwamba Yesu atakuwa ni mtume kwa Waisraeli, je, katika Biblia iko ama haipo?
Haipo.
Ipo.
Ipo.
Ipo ya kwamba Yesu ametumwa wapi?
Kwa Israeli.
Kwa Israeli. Na mimi na wewe, je, sisi ni Waisraeli ama sisi ni Wakenya?
Sisi ni Waisraeli.
Sisi ni Waisraeli. Kweli kabisa.
Kweli.
Asante sana. Sasa hebu nikuulize, Israeli ni taifa ama si taifa?
Ni taifa.
Asante. Je, wewe hata siku moja katika maisha yako ushai kufunga safari pengine kwenda Israeli ama ushai kwenda Israeli kule kwenyu?
Ni Israeli. Ndio, nimesaa kwenda.
Umekwenda? Asante sana. Kule ulikwenda ulitumia ndege ama ulitumia nini pengine?
Ndege.
Okay. Umekwenda mara ngapi Israeli?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Asante sana. Sasa hebu mimi nakuona kidogo unasema kwamba wewe ni Mwisraeli, lakini hebu nisomee kitabu cha Yoshua 12:7.
Yoshua 12:7. Yoshua 12 mstari wake wa 7. Inasema hivi Yoshua 12:7. Hawa ni wafalme wa hiyo nchi ambayo Yoshua na wana wa Israeli.
7:12.
7:12. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui yao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Asante sana. Kwa hivyo tunapata kwamba Waisraeli wamefanywa nini na Mungu?
Naomba Mungu.
Hebu rudia tena jisikia.
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu Waisraeli wamelaaniwa.
Waisraeli wamefanywa nini?
Wamelania.
Na wewe umesema pia wewe ni Mwisraeli kweli?
Ndio.
Wewe nikikuona nijua umefanywa nini?
Wamelania.
Umelaniwa. Na mtu aliyelaniwa siku ya mwisho anakwenda wapi?
Anakwenda paradise ama anakwenda hell?
Unakwenda jela.
Hell, uko tayari kwenda hell?
Hapana.
Kwa hivyo wewe kama hutaki kwenda hell, kwa hivyo hujafanywa nini?
Ama
Haujalaaniwa. Sasa tumepata kwamba Waisraeli wamelaaniwa. Unaona bana? Na wewe sasa tumepata kwamba wewe, alhamdulillah. Kwa hivyo ili wewe usipate kulaaniwa inabidi usiwe Muisraeli. Usiwe nani?
Usiwe wa Kristo.
Usiwe Muisraeli. Sasa wewe nakukaribisha katika Uislamu wa wadwa. Omera donji Islam. Islam dini mabera inya. Wewe kuja katika Uislamu, Uislamu dini mzuri kabisa ndugu yangu.
Nitakuja.
Sasa yaani kwa Muislamu wewe hakuhitaji wewe kupelekwa kwa itwaje? Kupelekwa ukapelekwa nini, ukapenda kubatizwa, pengine ukaingizwa chini ya maji, ukapitishwa chini ya bendera, au ukang'olewa meno sita kama vile lejo, ama pengine ukakatwa kidole kimoja kama vile watu kutoka kule Shanghai China. Sasa wewe ni kuamini tu kwamba Mungu ni mmoja. Unasema ashhadu alla ilaha illa Allah, nakubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja, wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, na kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu. Basi hapo tayari ushakuwa Muislamu.
Niko tayari.
Uko tayari? Sasa utarudia maneno nyuma yangu ili wewe uweze kuwa Muislamu. Sema ashhadu
Asadu
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
ala ilaha illallah wa asadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, nakubali kwa moyo na kutamka ya kwamba, sema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
Ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
Sasa tayari kwa hiyo maneno machache wewe ushafanyika kuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu kuna mtu upatiwa jina nzuri, kwa mfano kama Ali, Hassan, Muhammad, Ibrahim, Yusuf. Wewe katika majina ya Kiislamu wewe unaona jina gani unaweza kupenda?
Muhammad.
Muhammad. Asante sana. Sasa wewe kuanzia leo wewe ndugu yetu Muislamu, na Mungu akuongoze upate Uislamu. Ukisikia yule Muislamu anaitana pale saa 7, njoo kwa msikiti tushiriki pamoja, tutafundishana. Haya mambo mengine utafundishwa polepole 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 polepole, utafundishwa.
Sawa sawa.
Vipi? Njoo kidogo. Kujeni. Kujeni, ndio. Utafundishwa kidogo kidogo pole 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 pole. Unajua Uislamu ni dini ambayo kwamba inakwenda taratibu taratibu. Sasa karibu sana Muhammad, karibu sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Habari gani?
Salama.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Elvis.
Elvis. Elvis, wewe Muislamu ama Mkristo?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Karibu sana katika Uislamu Elvis.
Sawa.
Ushajua Uislamu?
Bado.
Sasa mimi nakukaribisha Sheikh akupatie mambo mawili matatu kuhusu Uislamu.
Haya.
Uislamu ni dini ya watu wote, Uislamu ni dini ya manabii wote. Uislamu nataka sisi yani tushikamane pamoja, ndio Uislamu. Unasemaje?
Hapo iko sawa.
Uko tayari?
Eh.
Hata ndugu yangu ameshakuwa Muislamu sasa hizi, hata wewe naye. Sasa ili kuwa Muislamu si lazima tukuingize kwenye maji ama tukupeleke chini ya bendera. Ni kutaja maneno machache tu. Uko tayari eh? Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wake.
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wake. Tayari ushakuwa Muislamu. Katika haya majina ya Kiislamu unapenda gani? Kwa maana kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Ali.
Napenda Ali.
Asante sana. Kwa hivyo kuanzia leo tetu nani?
Sai, mimi naitwa Ali.
Ali. Ali. Sasa saa 7 uje kwa msikiti kufundisha mambo mawili matatu.
Sawa.
Sasa asante. Amjambo kina mama.
Huyu kijana ananing'ang'ania kwa sababu gani?
Mama ujambo?
Sijambo.
Waitwa nani?
Grace.
Grace. Osaore ama ni Oyomre?
Ha?
Osaore.
Osaore ahinya.
Intie.
Antie maber.
Inja kanye.
An Jaluo.
Jaluo. Lo kanye.
Miuru.
Miuru be. Kai.
Eh.
Asante sana. Mimi naye ni Jakalenjin.
Wewe ni mtu wa Kalenjin.
Mimi wa Kalenjin.
Sawa.
Natoka huko sehemu za Kericho.
Oh, unatoka Kericho. Sehemu za Ruto Ruto.
Sehemu za si Ruto Ruto natoka Nandi, mimi natoka sehemu za Kericho.
Oh.
Kericho kwa nani ule iko Ruto mwingine kwa Isaac Ruto. Unajua Isaac Ruto?
Eh.
Bomet.
Oh. Unatoka Bomet.
Sasa mimi nimekuja hapa na lengo limetuleta si vita wala si kutukanana na kukaribisha katika dini ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Dini ya Mungu mmoja, dini aliyokuja nayo Yesu, dini aliyokuja nayo Ibrahimu, dini aliyokuja nayo Muhammad inaitwa Uislamu. Unasemaje?
Ah, nimepokea.
Unapokea? Sasa wewe ukiwa Muislamu unapenda uitwe jina gani?
Mm.
Kuna Fatuma, kuna Amina, kuna Zainabu, kuna Zaituni, kuna Asha, kuna ile gani unapenda ile mzuri wewe?
Zainabu.
Zainabu, unaona sasa?
Mm.
Sasa Zainabu ndio jina nzuri. Hiyo Zainabu nimependa sana kwa maana ni jina ya mama yangu.
Mm.
Mama yangu alinizaa mimi anaitwa Zainabu.
Mm.
Unaona? Sasa ili wewe kuwa Muislamu kabisa, ili kudhibitisha kuwa Muislamu, ili wewe Zainabu wa kweli, utarudia maneno machache nyuma yangu, sawa?
Mm. Mm.
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, kutamka ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wake.
ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wake. Tayari ushakuwa Muislamu dadangu, umesema umechagua jina Zainab.
Mm.
Kwa hivyo karibu sana Zainabu, tutakuomba kama ukimaliza shughuli zako.
Mm.
Unaishi wapi na hapa?
Winja.
Winja ni mbali?
Ni mbali.
Okay. Sasa tulikuwa nataka tuonane nawe ukuje saa 7 hapa kwa msikiti kidogo ndio angalau upate ile mavazi yetu marefu marefu.
Leo,
Unaona utapata nafasi lini?
kesho.
Kesho.
Mm.
Sasa ukikuja kesho utampata huyu shekhe, huyu ni shekhe wetu hapa.
Mm. Huyu.
Huyu ndio mwalimu wetu hapa.
Mm.
Ataorganize, atazungumza na Waislamu, upate zile nguo za Kiislamu, zile nguo nzuri ujifunike.
Mm.
Sio unaona vile Mama Mariamu alikuwa akivaa.
Nazipendaga lakini bei imenikataza.
Unazipenda? Ah, usiwe na wasiwasi, tutanunua sisi. Hata mimi naweza nunua moja tu, wewe kuja kesho.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kesho tu upate moja.
Asante, nitashukuru.
Karibu sana dada Zainabu, na Mungu akuongoze, Mungu akufungulie wewe Uislamu.
Mm.
Na uko na watoto wangapi?
Mm. 5.
Sasa unaona hao wote ni Waislamu.
Mm.
Wale wadogo wadogo tuwapatie majina tu, wanaitwa fulani fulani fulani. Wasichana ni wangapi?
1.
Vijana? Sasa unaona hao ni vijana ni wanne, alafu msichana ni mmoja.
Watu 4. Mm. Mm.
Asante sana. Karibu sana dadangu, na tutaonana. Sasa hivi bado tunahubiri hapa, tutazungumza zaidi, sawa?
Mm.
Asante.
Asante.
Ya. Asante. Karibu sana dadangu. Ndugu yangu habari? Naomba kusalimia. Ndio. Ndugu jambo.
Salamu.
Ndio, waitwa nani?
Isaac Juma.
Isaac Juma.
Ndio.
Isaac Juma, tumekuja hapa na lengo lililotuleta hapa katika MHURU Bay ni kukukaribisha wewe na sio wewe peke yako na wengine katika dini ya Mungu mmoja, katika dini ya Uislamu.
Asante.
Sasa leo tumepata nafasi nzuri ya kukutana na wewe ana kwa ana, na kama una swali yote ya kuuliza ama utakuwa tayari kuingia katika Uislamu moja kwa moja, ama una swali yote ya kuuliza.
Sina swali.
Uko tayari?
Nimewakaribisha hapa Muhuru kwa vile nimeona dini ya Islamu inanipendeza, but kwa sababu nilibatizwa kwa Catholic, sasa hiyo ndio dini ambayo niko, lakini dini ya Islamu inanipendeza sana.
Asante. Ndio. Inakupendeza.
Ndio,
Sasa acha nikupe mwalimu dakika mbili azungumze nawe kidogo kuhusu swala la Katoliki.
sio mbaya.
Okay, sawa basi. Okay. Sasa ndugu yangu, mimi ningependa kidogo, nasema wewe ni Mkatoliki.
Ndio.
Na kwa kweli kuna sala ya Maria unitatiza sana mimi. Hii sala ya Maria huenda hivi, sijui utanitumia kwa Kijaluo ama nisome kwa Kiswahili kwanza alafu nisome kwa Kijaluo.
Sawa.
Inasema, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa nani?
Mama wa Yesu.
Umekosea kidogo. Mama wa nani?
Mama.
Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu na sasa.
Mama wa Mungu, yeah. Mama ya Mungu.
Unajua usibadilishe kipengele hicho.
Yeah, sawa sawa, mama ya Mungu.
Kwa hivyo Maria mtakatifu, mama wa nani?
Mama ya Mungu.
Mama ya Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na kufa kwetu.
Ndio. Sisi wakosefu.
Hebu kwa Kijaluo unaweza semaje kwa Kijaluo?
Yesu en min jawar.
Sasa ukianza mpaka mwanzo. Salamu Maria, ukianzia hapo. Inaanzaje?
Tunaanza ati Nyasaye wuon, Nyasaye wuon manyalo gik moko duto, jachwech polo gi piny.
Okay. Hapa katika kipengele kimoja kinasema Maria mtakatifu mama wa Mungu. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Sasa swali nakuuliza wewe, kati ya Maria na Mungu, muumbaji ni nani ama aliyeumba mwenzake ni nani?
Ni Mungu.
Mungu akaumba nani?
Kama Maria
Kama Mungu aliumba Maria, Maria anakuwa kiumbe cha nani?
ya Mungu.
Cha Mungu. Kwa hiyo Maria akiwa kiumbe cha Mungu, je, unafaa kumuita Maria mama ya Mungu ama kiumbe cha Mungu?
Kiumbe cha Mungu.
Lakini nyinyi mmekosea, mnamuita nani?
Mama Mungu.
Sio, hapo kuna makosa.
Ndio.
Alafu pia vile vile katika kanisa la Katoliki kuna sanamu ya Yosefu. Kweli?
Kweli.
Na kuna sanamu ya Maria.
Ni kweli.
Na kuna sanamu ya Yesu.
Kabisa.
Asante. Ningependa nisomee kitabu kimoja hapa, kitabu cha 20 Kutoka 20 kuanzia 1.
Kutoka 20:1. Inasema hivi 20:1 kutoka Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Asante. Mungu anakataza sanamu ya nini?
Ya Mungu.
Ya kuchonga, si kweli?
Ndio.
Lakini nyinyi katika kanisa Katoliki mmefanya nini?
Tumejenga.
Sasa kwa hivyo hiyo ni kosa la ngapi?
Ya pili.
Kosa la ngapi? Je, pale kuna makosa utazidi kukaa hapo?
Hapana.
Asante. Kosa la tatu. Katika kanisa Katoliki mnakunywa divai.
Ndio.
Divai eh? Hebu 9:20 Mwanzo nisomee hapo kidogo. 9:20 Mwanzo.
9:20 Mwanzo.
Hakikisha watu wote wanaonekana eh? Sawa.
9:20 Mwanzo. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Asante sana. Kumbe divai inafanya nini? Mtu akunywa divai anafanya nini?
Ina ni nini?
Analewa.
Inalewa.
Analewa, si kweli?
Ndio.
Kwa hivyo wewe pale watu wanakunywa kileo, watu wanalewa, inaitwa sehemu gani?
Sio pale pazuri.
Si pale pazuri, lakini kanisani mnakunywa kileo, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo Mungu anakataa, si pale pagani hapo?
Mungu amekataa.
Sasa wewe utazidi kukaa pale pabaya ama unataka pale pazuri?
Hapana. Natakana nikae pale pazuri.
3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele yake ni dini gani?
Uislamu.
Huwezi pata katika msikiti tunakunywa pombe. Unasikia?
Kweli.
Msikiti ni sehemu ya ibada.
Yenyewe.
Unaona, lakini kanisani mnakunywa pombe.
Ndio nakoro.
Unaona? Mnakula mwili wa Yesu, kweli si kweli?
Ndio, ni kweli.
Asante sana. Sasa hebu nikuulize. Sasa wewe tumekuta kwamba tumeona kwamba wewe Maria, si unamjua Maria?
Nimemjua.
Na Wakatoliki wanasema Maria wanampenda Maria sana. Hebu sikia Maria alisemaje? 19:16 Qur'an.
9:16. Inasema hivi 19:16 kitabu cha Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Namtaja Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Tulia. Kwa hivyo Mariamu alienda pande gani? Upande wa mashariki wa upande gani?
Kwa msikiti.
Kumbe Mariamu alikuwa anaenda wapi? Msikiti.
Msikiti.
Na anayekwenda msikiti ni mtu wa dini gani?
Uislamu.
Ni Muislamu.
Ndio.
Yesu naye pia vile vile Yesu alikuwa mtoto wa Mariamu, si ni kweli?
Kweli.
Sasa hebu tuangalie kama alifuata mamake katika msikiti. 4:16 Luka. Karibu rafiki, karibu rafiki yangu. Rafiki yangu sana. Karibu soja. Amosi. Biamosi. Sikiza kidogo, sikiza kidogo hapo maneno mbili tatu. Sikiza hapo maneno kidogo.
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Kumbe Yesu desturi yake ilikuwa ni kwenda katika sinagogi, na sinagogi ni lugha ya Kiyahudi.
Ndio.
Sasa sinagogi lugha ya Kiyahudi, hiyo sinagogi ni nini ndugu yangu?
Ni pale pazuri tu.
Pale pazuri. Sasa hebu kidogo hapa kuna Biblia moja hapa ilitafsiri haya maneno ya sinagogi, tuweze kuangalia tupate sinagogi nini?
Maana ya sinagogi, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti.
Na msikiti wanaenda watu wa dini gani?
Islam.
Waislamu. Mariamu alienda kwa msikiti, kumbe Mariamu ni dini gani?
Dini ya
Utapewa. Na kumbe Yesu naye alienda kwa msikiti, kumbe Yesu naye dini gani? Muislamu.
Muislamu.
Kwa hivyo kama Yesu ni Muislamu na Mariamu ni Muislamu, na wewe unafaa uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Hata leo niko tayari.
Uko tayari? Sasa haya maneno utarudia nyuma yangu ili kuwa Muislamu. Kwa Muislamu inahitaji maneno madogo tu, kutaja maneno machache na unakuwa Muislamu. Sema ashhadu alla ilaha ala ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, ila Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wake, ni mtume.
Nakiri kwa moyo wangu na kwa kuturi kwa mlimi ya kwamba hapana apasaye abudiwe kwa haki ili Mungu mmoja, ila Mungu mmoja, na Muhammad ni mtumaji wake, Ni mtume.
Basi wewe ushakuwa Muislamu. Katika majina ya Kiislamu unapenda gani? Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Yusuf.
Hassan.
Hassan. Sasa wewe kuanzia leo ni Hassan, alafu hii mkufu wako kidogo utaitoa, lakini saa 7 tukutane pale kwa msikiti. Saa 7 tukutane msikiti pale. Ushanipata?
Pale.
Saa 7 ukuje pale. Utanipata mimi, utapata huyu, utapata huyu. So Jabari. Ndio, ndio. Tunaona huyu ndugu yetu Hassan. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Moses. Unashiriki na kanisa gani ama ni Muislamu?
Nimeshiriki na Uislamu lakini umeingia juzi, hajaingia kitambo. Lakini hata rules ya Islamu mimi sijui sana, lakini nimekaa.
Okay, ushasilimu eh?
Sir.
Okay, sasa saa 7 tukutane kwa msikiti sisi wote, huyu amesilimu, wewe na ule mama na wale wengine wote wamesilimu, tukutane kwa msikiti sasa.
Yes. Yes sir.
Karibu sana. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Asante. Burak.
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 Burak ni farasi mmoja alipanda Mtume Muhammad akienda katika safari yake kutoka Maka mpaka katika mji wa Baitul Muqaddas kule Palestine. Mtume alipanda farasi mmoja anajulikana kama Burak. Kwa hivyo wewe umeitwa jina la farasi yule wa Mtume aliyempanda Burak. Sasa wewe sikia, usikize tu.
Yes sir.
Ndugu yangu alisema kuna swali. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jack Wanjara.
Jack Wanjara.
Yeah.
Aha, swali lako ni ipi?
Kati ya Mtume Muhammad na Yesu Kristo, nani alitangulia hapa duniani?
Mwenye kutangulia ni Muhammad, ni Yesu alitangulia.
Yesu ndiye alitangulia. Na swali la pili, si Biblia inasema sinagogi ni kanisa na Islam inasema sinagogi ni msikiti.
Ndio, ndio.
Sasa iko tofauti gani kati ya msikiti na kanisa?
Sasa kwanza iliyosema sinagogi ni msikiti, sio Qur'ani, ni Biblia. Biblia ndio imesema sinagogi ni msikiti. Na hakuna pale Biblia imesema sinagogi ni kanisa. Sasa
Si kanisa ni jina tu kama msikiti.
sasa hebu sikia, hebu unaona hii ni Biblia, muoneshe ukurasa wa kwanza. Unaona hii ni Biblia.
Biblia ya kwanza iliandikwa kwa lugha ya Greek.
Ndio hii. Ehe.
Si hapa tunaelewana?
Tuangalie kamera huko, ehe. Tuelewe sana.
Za Greek, kuna majina ya Greek ilikuwa inatolewa kwa Greek direct mpaka kwa Biblia mpaka kwa Quran.
Ndio.
Sasa tukisema Quran, tukisema msikiti ni kanisa, hatujakosea.
Umekosea. Kanisa imeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Ndio kanisa la kwanza limeanzishwa. Kanisa la kwanza ni kanisa la Katoliki kule St. Peter Square, Vatican City, Rome, ndio kanisa la kwanza limetengenezwa. Kwa hivyo kanisa ni jengo ambalo kwamba limejengwa baada ya Yesu kupaa wapi? Mbinguni. Kwa hivyo Yesu hajui kanisa. Kanisa limeanza baada ya Yesu. Lakini sinagogi Yesu aliingia ndani. 4:14 hadi 16 Luka.
Msikiti nani alianza?
Tunakuja sasa, kuna maswali mazuri tunakuja. Tunakuja. Kwanza ndugu, unaitwa nani ndugu yangu mpendwa?
Mimi naitwa Jerry.
Jerry nani?
Jared Odhiambo.
Jared Odhiambo. Sasa siku hizi mnabadilisha, mnajiita Jerry badala ya Jared, sio?
Hiyo ndio jina langu ya nyumbani hiyo Jerry.
Oh, Jerry na Jared.
Jared ni jina langu ambayo nilibatizwa nayo.
Asante, mimi nakuja huko. Sasa hebu Luka 4:14 hadi 16 Luka.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Watu wote walimtukuza Yesu katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi
Sinagogi ni Kiyahudi. Kwa Kiswahili wamesema sinagogi ni nini?
si kanisa.
Wapi? Wapi? Nitolee tu andiko moja tunasema sinagogi ni kanisa. Leo tuende kanisani. Iko.
Hao watu wametumia majina ya sinagogi, maana hiyo kitu ilitoka kwa Greek.
Unajua nakuja kwako polepole moja moja tu.
Ndio maana mpaka sasa hii tukisema kanisa ni sinagogi hatuna ubaya hapo.
Nauliza hivi. Sasa unasema na ushahidi. Sasa mimi nimesema na ushahidi. Hii ni Biblia tunasoma. Qur'an iko kando, Qur'an iko wapi?
Si
Qur'an iko kando, haiko hapa. Hii ni Biblia.
Mheshimiwa, si nasema ni sinagogi, sio msikiti.
Sinagogi tafsiri yake, sinagogi ni Kiyahudi. Kama kwa mfano unasema rech kwa Kiswahili ni nini?
Samaki.
Asante sana. Sasa lakini sinagogi ni Kiyahudi, Kiswahili msikiti.
Hapana. Hapo hakuna.
Ndio Biblia. Sasa
Ndugu, habari gani?
Salama.
Wewe na Biblia nani kweli?
Ati?
Wewe na Biblia nani kweli?
Si Biblia.
Walioandika Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Wanaweza danganya?
Hapo naye sijui vizuri.
Roho wa Mungu katika andiko, sinagogi inamaanisha nini kwa Biblia? Si kwake, si amesema kitabu gani?
Kwa Biblia, sinagogi ni kama kanisa.
Aya, wewe na Biblia na ni kweli? Hebu mwalimu msomeni nini maana ya sinagogi.
Ngoja nataka kwanza aone.
Alafu umeniambia wewe Biblia imeandikwa, ilikuwa imeteremshwa kwa lugha gani?
Biblia ya kwanza kuandikwa ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Greek.
Ya, mimi nakubaliana na wewe kabisa. Unajua nini maana ya eklesia? Ushaisikia kitu inaitwa eklesia?
Eklesia hiyo ni lugha ya Greek pia, inamaanisha pale pakatakatifu.
Very good. Uongo kabisa. Eklesia maana yake ni mkusanyiko. Sawa?
Hakuna eklesia.
Alafu mkusanyiko, hebu nisikilize. Eklesia maana yake ni mkusanyiko. Kwa Kiswahili ni kanisa. Kanisa ni kusanyiko. Kanisa ni nini? Unaona hapa tumekusanyika. Hii ni nini? Umenielewa ndugu yangu? Kwanza muoneshe nini sinagogi, nini maana ya sinagogi?
Hii nini hapa? Hebu soma hapa juu inasemaje?
Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya.
Kwa hivyo hii ni nini tunasoma?
Hii ni Biblia
Asante sana.
Muoneshe nini maana ya sinagogi.
Tunasoma kitabu cha Biblia katika kitabu cha inasema sinagogi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Biblia inasema sinagogi ni msikiti wa nini?
ya Wayahudi.
Biblia inaweza danganya? Usiwe jeuri katika maandiko ya Mungu. Biblia inaweza danganya?
Twende kwa wengine.
Ndugu, habari gani?
Wacha nimsaidie kidogo.
Sawa ndugu, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa John Ouma. Mimi naitwa John Ouma.
John Auma. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi si Mkristo tena si Muislamu.
Wewe si Mkristo wala si Muislamu.
Mimi sina upande yeyote.
Na yule hana upande wote, hauna, kwa ufupi hauna dini.
Mimi sina dini.
Na yule hana dini anaitwa nani?
Mimi sijui anaitwa nani.
Anaitwa kafiri. Wewe ni kafiri?
Mimi ni kafiri, wacha niseme hivyo ya.
Pagan. Haya, sawa, acha tusikie huyu pagan anasemaje.
Mimi nataka kusaidia jamaa au nataka kuongea juu ya hiyo sinagogi.
Wewe unataka kuongea juu ya sinagogi?
Sinagogi mnatuambia eti sinagogi ni
Sio sisi tumekuambia, ni kitabu gani kimesema?
kitabu kinasema eti sinagogi ni Biblia inasema eti sinagogi ni msikiti.
Kitabu gani? Sema vizuri kitabu. Very good. Msikiti.
Sasa mimi kama mimi ninachosema, unajua walioandika hiyo, ina maana kipindi hicho kulikuwa na msikiti. Hata sasa hivi naweza tu jiamua mimi mwenyewe niende nitengeneze sinagogi kwangu.
Asante.
Sasa hapa kuna shida, sijui sinagogi ni msikiti au ni nini au
Kwa hivyo ina maana we ni mzuri sana, umezungumza vizuri kabisa. Ina maana zamani kulikuwa, sikiliza basi, sikiliza basi.
Kila mtu anaweza tengeneza sinagogi yake.
Umesema zamani kulikuwa msikiti peke yake, si ni kweli?
Zamani.
Zamani hapo mimi sikuwa, sasa siwezi kuwa kweli
Au kuwa na maneno umeyatamka umetoa wapi?
Nayo maneno umesema ni gani?
kwenye Biblia.
Ya kwamba
Wapi? Hebu nifungulie kitabu sahi.
Si
Nikufuate wewe niwe kafiri kama wewe.
mimi ni kafiri, siwezi sema eti Biblia gani. Nyinyi ndio mnaweza kutuambia.
Aya, na nyinyi makafiri mnatumia kitabu gani?
Sisi hatuna kitabu.
Hamna kitabu.
saa saba.
Na unajua nani hana dini kati ya viumbe? Ni nani atumiagi dini yoyote? Ni malaika, ni shetani ama ni mwanadamu? Yule hana dini ni malaika, ni shetani?
Mimi sijui.
Shetani anafuata dini yoyote?
Afati.
Ina maana wewe unamfuata nani?
Si eti nafuata shetani. Sijasema hivyo.
Ina maana inabidi kama hutaki shetani ufuate nini? Ufuate dini.
Nifate dini.
Na sasa hebu nikufundishe dini nzuri ambayo wewe utaifuata, usiwe kafiri kabisa. Mwalimu, nisomee Qur'ani 3:19.
Inasema Qur'ani sura 3 aya 19, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Usifuate shetani tena. Inasemaje?
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki. Umesikia Qur'ani vile imesema? Imesema dini ya
Eti dini haki mbele ya Mungu ni Uislamu, si ndio?
Uislamu, sawa?
Sijakataa.
Kabisa, haujakataa.
Nakubali. Na
Njoo pande, njoo pande.
Kuja pande ndugu yangu.
Njoo pande. Naam.
Kuja pande.
Eti dini sawa mbele ya Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Siwezi kataa juu sijui, sina ukweli ama
Sasa ndio maana tumekufundisha leo. Kwa hivyo kutoka leo umejua Qur'ani inasema Uislamu ni dini,
Eti ndio dini sawa mbele ya wacha tu nitulie.
si eti ni hapo hapo. Maana ukikataa, ngojea ndugu yangu,
Hiyo ni Korani, sio Biblia.
Tunakuja.
ukikataa kwamba Uislamu sio dini ya haki, inabidi uprove na Biblia ama na kitabu kingine ya kwamba Uislamu sio dini ya haki.
Sijakataa. Sijakataa. Nina swali lingine tena. Swali yangu ni kati ya Biblia na Quran, nani aliandika hizi vitabu?
Haya, uliza swali. Haya, Qur'an na Biblia nani kaandika? Mwalimu, 80 ngapi?
Nani aliandika?
Qur'ani kwanza.
80:11 Qur'an nasema.
80:11. Sikiliza Qur'an nani aliandika? 80:11. Ndugu anauliza kati ya Qur'ani na Biblia nani kaandika Qur'an na nani akaandika Biblia? Na huyu hana dini, ametuambia hana dini.
Leo tunataka tumfanye awe na dini, awe Muislamu inshallah.
Nipa hadi kanzu.
Kanzu utapata
Hata kanzu utapata na si moja, 100 hata.
80:11 Al-Karim inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam, sivyo hivyo.
Sivyo hivyo, Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
Umesikia Qur'an ni nini? Ni nasaha na ni mawaidha.
Ni
Sawa sawa, mawaidha, mahubiri ya kuongoza mwanadamu, kukuongoza kama wewe utoke kwa ukafiri uingie katika nini? Katika haki, yani dini ya Kiislamu. Umeelewa?
Basi kila apendaye atawaidhika.
Endelea. Basi ukipenda wewe, ukipenda haya maneno ya Mwenyezi Mungu, maana si yangu wala si ya ndugu yangu wala si yako, ni ya nani? Ya maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ni maneno za Mungu.
Sasa wewe ukipenda hii Qur'ani hainaga, hailazimishi. Katika Qur'an tunaambiwa la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Ukweli mwenyewe utaona na macho. Endelea.
Inasema basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Mwachilie mbali. Ehe.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa.
Unasikia, Qur'ani ni mawaidha, imetoka katika kurasa zilizoheshimiwa, na ndio uamini Qur'ani ni kitabu ambacho kina heshima na Qur'ani imeheshimiwa. Kuna loji ukiingia unakuta kuna Biblia, sawa sawa. Saa zingine hata kwa nini ile unakuta hata kwa mbolea unakuta Biblia iko imetupwa pale, lakini Qur'ani huwezi kuta kwa lodge, Qur'ani huwezi kuta imetupwa tupa.
Na nani alileta
Wacha ndio
Ndio nakuja.
Qur'an?
nakujibu sasa, nakujibu. Lazima nikufundishe polepole. Endelea mwalimu.
Zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
Qur'ani ni mawaidha na ni maandishi yaliyotukuzwa na yaliyotakaswa.
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu
Ehe. Hii Qur'ani malaika ndio waliteremshiwa na waliamrishwa na Mungu wamteremshie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo malaika kwanza ndio waandishi wa Qur'ani. Umeelewa upande wa Qur'ani?
Nimeelewa. Na Biblia?
Biblia hapo mwalimu, Biblia
Biblia
ngoja kwanza nikuulize, hata kama wewe hauna dini, Taurati ilipewa nani?
Taurati.
Torah.
Mimi sijui.
Who was given the Torah?
Sijui.
Haujui. Taurati ilipewa Daudi. Ilipewa Musa. Sawa? Taurati ilipewa Musa. Zaburi
Sijui.
haujui. Zaburi ilipewa Daudi. Na Injili
John ni kama John.
umekosea kabisa. Injili ilipewa Bwana Yesu. Sawa? Injili ilipewa nani? Bwana Yesu. Na Qur'ani ilipewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi Waislamu tuna swali, Biblia ilipewa nani? Ndugu, unaweza jibu?
Hiyo sijui.
Haujui. Haya,
Ndio nataka nijue.
Ina maana aliyeandika Biblia ni nani
ndio nataka nijue.
Ni nani?
kwanza?
Nani aliandika Biblia?
ndio mimi nakuja
Nani aliyeandika Biblia?
Haya, Ustadh Abubakar.
sasa. Hebu nifungulie dibaji.
Dibaji.
Fungulie dibaji tuangalie uandishi wa Biblia. Pendua.
Arebi.
Pendua, pendua.
Salama. Alafu rudi mtu uzungumze moja mbili.
Hapa hapa. Anzia hapa, anzia hapa. Hiyo kazi yenyewe.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Sasa mwandishi wa Biblia anasema, mwandishi wa Biblia ndio anazungumza, si ndio? Qur'ani imezungumza, sawa eh? Sasa Biblia, mwandishi wa Biblia anasemaje?
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale. Kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Umesikia? Na mengine kufanya nini? Tamka, hujamaliza pale pale, pande nyingine pendua kama nini?
Inaendelea. Inasema sababu yako majina zaidi ya 3500. Tena jina ya kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kiitwa Maagano Mapya au Agano Jipya.
Kumbe Biblia pia walifikiria jina utaita, si kweli? Kwa maana Biblia ni lugha ya Kigiriki, maana yake Biblos. Biblos maana yake mkusanyiko wa vitabu. Yaani nikikusanyika vitabu zikikusanywa hivi inaitwa Biblia. Ukikusanya kitabu cha hesabu, ukachukua Kiingereza, ukachukua sayansi na vitabu vingine, Wagiriki wanaita nini?
Biblia.
Yaani Biblos, sawa eh? Kwa hivyo Biblia si kitabu cha Mungu bali ni kitabu, ni mkusanyiko wa vitabu. Ushanipata? Lakini katika Biblia hii kuna maneno ya Mungu ndani, kuna maneno ya wanadamu ndani.
Na nani aliyewaandika hizo maneno? Aliyeandika hizo maneno za Mungu hapo?
Ona.
Juu inasemekana eti Biblia ni mkusanyiko wa
Hebu ndio, nani Mkristo? Nani Mkristo?
Wa vitabu.
vitabu, si ndio? Kama ni mkusanyiko wa vitabu, waliokusanya hizi vitabu vyote wakaziweka pamoja wakaandika maneno za Mungu walikuwa kina nani?
Nani Mkristo hapa? Nani Mkristo hapa?
Asante sana. Au katika watu waliokusanya vitabu hivi na wakaviandika pamoja, kwanza kabisa Filimoni 1:9. 1:9. Soma.
Ibiro ga Friday kende. Mano
Filimoni 1:9. Soma soma kwanza.
Filimoni. Hebu ustadhi nisikie hapa. Anja Islamu Omera, anja Islamu.
Nyeni wacho ni ja Kristo obiro Friday kende Islam mane obiro olemo dichiel.
Filemoni,
Alemo chon
hujapiga maneno mwalimu, nitafute.
Kwa hivyo ndugu yangu, kwa ufupi vitabu vilitoka kwa Mungu ni vitabu vinne: Taurati, Zaburi, Injili, Qur'ani. Hiyo vitabu hatuna shaka imetoka kwa Mungu. Lakini Biblia tuna shaka kwa maana Biblia watu walioandika ndani, Paulo mmoja aliandika, Paulo ni mwandishi wa Biblia. Utapata kuna nyaraka za Paulo. Paulo anamwandikia mwanake, anamwandikia Timotheo, anamwambia kwa mwanangu Timotheo, ukienda kwa Karpo nichukulie ile koti yangu nilisahau pale juu ya meza pale kwa kitanda nilisahau koti. Kwa hivyo hapa kuna hadithi. Na pia vile vile tutaangalia kwa nini tukasema haya maneno. Limoni.
Nini unasema ni hadithi?
Eh?
Na wakati ni nini ya Mungu? Ni Biblia ya Mungu na wewe unasema ni hadithi.
Nini hiyo? Biblia yote ni ya Mungu ama ni yote?
Yote ni ya Mungu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jerry.
Sasa Jerry, nataka kama haya maneno utakubali Biblia ni ya Mungu, sawa? Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10.
Soma Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10.
Watazamaji wetu wa chaneli ya Koech Abubakar Da-WAAH katika Jamhuri ya Kenya, usisahau ya kwamba tuko katika mji wa MHURU Bay na alhamdulillah tuko na baadhi ya vijana ambao kwamba wanapenda kujua haki, na ndio lengo liliotoka katika mji wa Nakuru mpaka katika mji huu kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu, ujumbe wa haki, ujumbe wa kweli kwa wanadamu. Sasa hebu tusome kitabu cha Yeremia 4:10 tuangalie tuone kama ndugu yangu atakubaliana na haya maandiko. Akikubaliana basi tunajua ya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Inasema Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10 inasema hivi, nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa Yerusalemu.
Yeremia anasema Mungu amefanya nini?
Amewadanganya watu wa Yerusalemu.
Mtu anadanganya nitwaje?
Mtu wanadanganya, sijui.
Anakuwa muongo.
Wewe ukidanganya unaitwaje?
Anakuwa muongo. Wewe ni muongo.
Mungu. Kwa hivyo Mungu wako kwa Biblia ni nini?
Mungu?
Kwa Biblia ni nini?
Hiyo sijui.
Sasa hujui, sasa ndio wewe unaamini hiyo ni kweli?
Sasa hapo unajua unatuchanganya.
Sasa
Hapo mpaka sasa hivi sijajua eti kati ya Biblia na Quran gani sawa au gani inaongea maneno za Mungu kweli, ili tufuatilie.
Sasa tumesema Qur'an 2:2.
Na nani aliandika hizi
Mimi nakuja, sio tulia. Qur'an 2:2.
Tena hiyo hamjasema.
Mimi nakuja polepole ndugu yangu.
Na Quran mnajua mwenye aliandika.
Unajua? Unajua?
Qur'an ndio mlituambia hapa, mnajua mwenye aliandika Qur'an.
Tumekwambia Qur'ani imeteremshwa na malaika kutoka mbinguni ikakuja kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad akawa anasomea maswahaba. Maswahaba ni disciples ama wanafunzi wake. Katika kuwasomea maswahaba wakawa wananakili chini kwa vitabu, kwa nini, kwa ngozi, wengine kwa makaratasi, ikakusoma pale pamoja katika vitabu kama hivi. Lakini asili ya vitabu hii ni katika Lauhu Mahfudh, ni katika asili ya vitabu vyote kule mbinguni, pale Mwenyezi Mungu ametoa Taurati, pale Mungu ametoa Zaburi na Mungu ametoa Injili, inaitwa Lauhu Mahfudh. Lakini sasa katika Biblia kuna mkono wa wanadamu umeingia ndani, ndio mimi nataka nikufundisha hiyo. Sasa Qur'an,
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fi, ya kwamba Qur'an ni kitabu ambayo kwamba haina nini?
Saka.
Lakini Biblia imesema ya kwamba Mungu amefanya nini watu wa Yerusalemu?
Amewadanganya.
Amewadanganya.
Amewadanganya. Na mtu anayedanganya anaitwa nani?
Muongo.
Kwa hivyo kumaanisha Biblia imesema Mungu ni nani?
Ni Mungu ni muongo.
Na wewe unaweza kubali Mungu ni muongo? Sasa unaona, hiyo tunatoa hiyo.
Hiyo sikubali.
Sasa nakupatia andiko lingine, Wakorintho wa kwanza 1:25. Wakorintho wa kwanza 1:25. Hebu sikiza hizi habari eh.
Wakorintho wa kwanza 1:25. 1:25 inasema 1:25.
Ndio. Inasemaje? Alafu kuja ndugu yangu siende.
Hakuna mtu anamtoa kwa direction, ni maandiko bana.
Hata utauliza swali tu.
Unauliza swali.
Haya, ngoja eh.
Ngoja nifike mwalimu. 1:25. Kwa sababu ya upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Ati sababu ya upumbavu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo Biblia imesema Mungu ni nini?
Mpumbavu.
Naona kubali Mungu ni mpumbavu.
Hiyo sikubali.
Kwa hivyo
Sasa subiri kwanza. Nasikia Biblia eti inasema sijui Mungu ni mpumbavu. Hiyo nakataa mpaka kesho kutwa bado nakataa. Lakini kitu ambacho mimi nataka kusema kwa sasa hivi huwa tunajua kuna ukora mwingi kwa hizi vitabu vya Mungu.
Ndio.
Unajua kipindi cha nyuma hata ukiangalia Biblia ambazo zinatumika sasa hivi huwa ni tofauti. Ina maana kuna wale walioweka mikono zao pia wanaandika vitu vyao, wanabadilisha.
Asante sana, asante sana. Yeremia 8:8.
Sasa sisi
Ngoja kidogo. Yeremia 8:8 somewa kwanza tu. Mambo unasema iko katika Biblia. Hiyo mambo unasema iko hapo kwenye kitabu, nataka usomee hapa. Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8.
Yeremia 8 inasemaje?
Ngoja nifike Yeremia 8:8 inasema, mwasemaje? Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Ala, kumbe kalamu yenye uongo imefanya Biblia kuwa nini?
Uongo.
Kwa hivyo ni waandishi wanafanya nini?
Ndio wanaongeza vitu sasa, Biblia inaonekana eti ni uongo tu,
Asante sana. Kwa hivyo kuanzia leo umejua kwamba Biblia ina maneno ya nini ndani yake?
ina maneno za uongo.
Ni wana waandishi wametia nini?
Wameongeza vitu vyao, wametia kalamu.
Kalamu yenye uongo imefanya nini?
Si hata ila maneno ya Mungu sijui vizuri, lakini si hata Mungu mwenyewe alijua itakuja wakati wa vitu kama hizo.
Hata Korani hiyo.
Hiyo ndio maana hata aliwawekea hapo ili mkae mkijua eti itafika wakati mtadanganywa. Sasa itategemea wewe uko upande gani.
Imani yako kweli. Sasa ndio ndugu yangu nasema hivi.
Ukipenda uwe huku
Sasa ndugu yangu, acha nikwambie kitu kimoja na ukweli wa Mungu. Mimi nataka uende paradise. Uende wapi?
Paradise.
Paradise. Sitaki uende jahil, jahannam. Uende paradise. Manabii wote kuanzia Adam, kuanzia mwanadamu wa kwanza mpaka mwanadamu wa mwisho Muhammad walikuwa na dini moja, Uislamu. Ukristo umeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14. Ukristo unaanza katika mji unaitwa Antiochia. Unaona bana? Kwa hivyo dini iliyokuwa tangu hapo awali ni dini moja na Yesu alikuwa Muislamu.
Hiyo nimekataa.
Umekataa? Nakupa ushahidi.
Ina maana Yesu alikuwa na dini yake
Yeah.
Ni Islamu.
ya kusali.
Ilianza mwaka gani?
Sasa ngoja kidogo, mimi nakupa Yesu, sasa nakupa habari za Yesu. Sio naamini, umesema unamwamini Yesu.
Mimi namwamini Yesu.
Unamwamini Yesu. Yesu maandiko yamesema alikuwa anaingia wapi?
Koran amesema sinagogi, sijui
Ah, si Qur'an, si Qur'an. Hii ni Biblia. Hii tunasoma Qur'an ndio hii, acha nikuoneshe. Qur'an ndio hii. Na tuacha tuifiche hapa. Hii ni Qur'an. Sasa tusome Biblia. Luka 4:14 hadi 16.
Luka 4:14.
Hii Biblia gani?
Oh, kuja na yako fungua kwa simu. Kama uko na simu fungua. Si unajua tunataka tu mambo wale right hapa. Kama una Biblia, hii ni Biblia inaitwa King James Version 1952.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Watu wote walimtukuza Yesu katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi.
Na sinagogi nini ndugu yangu?
Sinagogi si mahali ya watu wanakusanyika hapo.
Oh, sasa hii Biblia ndio itasema, si mimi. Biblia ndio itasema.
Sinagogi maana yake,
Wacha asome, kuna mjaluo si msomi. Asoma hapo.
Nemo maana Biblia gani?
sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Na wewe fungua yako hapo 4:16 Luka 4:14 usione kama sisi sinagogi. Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Msikiti. Na Yesu alikuwa kabila gani?
Yesu sijui kabila yake.
Yesu alikuwa Myahudi. Yesu alikuwa Myahudi, Jews. Akaingia ndani ya nini?
Na Muhammad alikuwa kabila
Sinagogi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, mimi nakuja.
gani?
Aliingia kwa sinagogi.
Ambayo ni nini kwa Kiswahili?
Msikiti
Unaingia katika msikiti ni watu wa dini gani?
Wayahudi,
Wayahudi ni kabila, dini yao.
dini yao Muislamu.
Islam.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Yesu alikuwa Muislamu.
Ala na sio Biblia.
Hiyo Biblia ndio inasema.
Na wewe
Biblia unaona hii Biblia sio hao wanaandika.
Quran.
Yeah, sasikia.
Unasikia?
Yes.
Yes.
Sio sisi tunaandika. Sisi tu
Sio hawa ndio wanaandika.
unaona bana? Yesu alikuwa Muislamu. Sawa? Sasa mimi ningependa nikupatie dini nyingine ujue kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Sawa?
Nipatie nijue.
Waislamu wanasherehekea sikukuu inaitwa nini?
Sijui.
Idi. Huyo amesema. Wakristo wanasherehekea sikukuu gani?
Christmas.
Kwa hivyo wewe mwaka huu tarehe 25 mwezi wa 12 ulisherehekea nini?
Mimi sikusherekea kwa sababu hiyo sijui.
Kwa nini? Ala, kwa Biblia hakuna.
Kwa Biblia iko?
Christmas iko?
Hii hakuna.
Siku ya sherehe iko.
Sherehe sasa ni sherehe.
Christmas, mimi vile nafikiria eti Biblia inasema kwa Christmas siku Yesu Baraba, sio huyu Isa.
Iko siku ambayo wali
Yesu Baraba alifunguliwa, aliachiwa uhuru baada ya kufungwa miaka mingi.
Mwizi yule mwizi.
Okay.
Sasa watu wa huko walikuwa wanasherekea kuachiwa uhuru huyo Yesu Baraba, sio huyu
yeah.
Sasa nauliza je? Kwa hivyo tarehe 25 mwezi wa 12 ni kufunguliwa jambazi kutoka wapi?
gereza.
Kwa hivyo utakapoona watu wanasherehekea jambazi kutoka gereza, wanakuwa nao wanafananishwa na nani?
Yesu.
Wale ukisherehekea uhuru wa jambazi na wewe unafaa kuitwa nani?
Jambazi.
Wewe ni jambazi.
Kwa hivyo ukisherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 kumbe wewe ni nani?
Jambazi.
Sasa inshallah. Kwa hivyo natumai Watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa, leo tukiwa tumeingia katika dawa mtaani, ndio mwanzo wetu, na tutakuwa tukiendelea na dawa mtaani katika miji mingine. Kwa hivyo kwanza tunawashukuru nyote ndugu zetu mliohudhuria.
Lakini wacha niulize swali moja. Nabii Isa, Nabii Muhammad, kati ya hao wawili nani alikuwa mtenda dhambi?
Ndio. Ndio. Katika hao wote manabii hakuna mtenda dhambi, wote walikuwa ni watakatifu, wote hakuna mtenda dhambi hapo. Yesu alikuwa mtakatifu, Muhammad pia alikuwa mtakatifu. Walikuwa
Na kati ya Nabii Isa na Muhammad nani alikuwa na nguvu ya kuua tena kufufua?
Katika hao manabii wote hakuna aliyekuwa na nguvu ya kuua, bali walikuwa na nabii, walikuwa na uwezo wa kufufua, kama Yesu alikuwa na uwezo wa kufufua.
Na Muhammad alifufua nani?
Muhammad hakupewa uwezo wa kufufua, kwa maana sisi watu ambao kwamba Muhammad aliletwa kwao walikuwa hatuhitaji miujiza. Kama sisi Waislamu tulikuwa hatuhitaji miujiza, waliohitaji miujiza ni Waisraeli, kwa maana Yesu alikuja baada ya Musa, na Musa alifanya ishara nyingi mbele ya Farao, mbele ya wana wa Israeli. Waisraeli hawakuamini, kwa maana kulikuwa na enzi za wachawi, walikuwa wanafanya uchawi sana Waisraeli. Kwa hivyo ikabidi Yesu aje na miujiza zaidi ya wachawi, zaidi ya nini?
Zaidi ya wachawi.
Na hii enzi si enzi ya wachawi, hii enzi ni enzi ya watu kuamini. Kwa hivyo Muhammad alipokuja hakuja na miujiza.
Na pia ni kweli, unajua sisi tunaamini Nabii Isa, si ndio?
Yani wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Oh, na mbona umejiita kafiri?
Na Nabii Isa hakuoa, si ndio?
Kweli.
Si ndio? Na Muhammad alioa wanawake wengi hadi msichana mmoja alikuwa wa miaka 9.
Ndio.
Si kuoa msichana wa miaka 9, si hiyo ni dhambi?
Sasa ngoja kidogo, mimi ningependa kukufundisha kitu kimoja kabla tujakwenda. Unaona bana, zamani watu wa zamani walikuwa na kubuku msichana kwa mfano.
Wanaposa.
Yaani kubuku, yani manake mimi wewe umezaa mtoto msichana. Unaona? Na mimi nimepita nikaona msichana wako. Nikasema msichana wangu mimi, huyu msichana huyo nitamuoa. Nitafanya nini?
Nitamuoa.
Sasa unangoja mpaka kuwe mkubwa ndio ufanye nini? Mkutane kimwili, huwezi kuingilia mtoto mdogo. Ushanifahamu?
Hiyo ndio maana alioa yule mtoto wa mwaka 9.
Yani alikumuoa manake alipeleka posa yani.
Alipeleka posa sasa.
Yani msichana huyu akikuwa bana msipatie mtu mwingine.
Si eti alioa kabla umri hajafika.
Yani asi ati kwamba alimuingilia. Unaona eh? Kwa mfano mimi naweza oa hata dada yako nikatoa ng'ombe nikatoa kila kitu. Dada yako bado ni mdogo anasoma. Lakini atakapokuwa atakuwa anaambiwa na wazazi wake, unajua wewe ni bibi wa fulani. Bibi ya fulani.
Wa fulani
Lakini sisi tunalala pamoja. Unanipata eh? Mpaka siku atakuwa mpaka kuwa mtu mzima ndio atafanya nini?
ndiye ataolewa na yule.
Ndio sasa atamchukua rasmi kama bibi yake sasa. Ni hivyo tu. Unakuongezea zaidi kidogo.
Nilikuwa na maswali tena.
Ngoja kidogo zaidi ongezea hapo.
Haya, swali lako ni lipi ndugu?
Swali langu ni msikiti ilianza mwaka gani?
Msikiti mwaka gani? Kimiaka hatuna huo ushahidi tukwambia tulianza mwaka fulani, lakini msikiti tangu zamani, tangu wakati wa Musa.
Sasa
Wakati wa nani?
Kwa Musa.
Musa alikuwa kabla ya nani?
shida juu.
Kabla
Sasa
Kabla ya Yesu, kabla ya Muhammad,
ya Yesu.
juu.
msikiti ilikuweko. Ustadh Abubakar, tena kanisa la kweli ni lile linaingia msikitini. Hebu soma mwalimu katika Matendo ya Mitume 21:15 ama 15:21.
Muda huo anatafuta hicho kitabu mimi
Huyu anafungua tu saa hii, wacha tumjibu huyu kwanza.
Mathayo,
Matendo ya Mitume 21:15 ama 15:21.
Matendo ya Mitume 15:21.
Matendo ya Mitume 15:21.
15:21 Matendo ya Mitume inasema hivi.
21.
Inasema 21. Kwa maana tangu zamani za kale
Unasikia Biblia vile inasema, kwa maana tangu zamani za kale.
Musa nao watu wahubiriwa mambo yake katika masinagogi.
Kumbe Musa ako na watu wake, yani watu wake special wanahubiri katika manyumba inaitwa nini?
Sinagogi,
Sinagogi. Na tuliona sinagogi ni nini?
msikiti,
Ah, very good. Endelea mwalimu.
Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa.
Unaona? Tulia pole pole, ikapendeza kina nani?
Ikapendeza mitume na wazee
Kumbe ilipendeza na mitume ametumwa na nani?
mtume na Yesu.
Na Mungu, si ni kweli? Kwa hivyo ikapendeza mitume na wazee. Endelea.
na kanisa lote,
Ehe.
wakapendezwa.
Na kanisa lote wakapendezwa. Kumbe kanisa lilikuwa ndani ya nyumba inaitwaje?
Sinagogi,
Na sinagogi tumeona ni nini?
msikiti,
Kumbe hata Musa alikuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo msikiti ilianza wapi? Kitambo mpaka wakati wa Musa. Umeelewa? Sasa kwa nini usimfuate Bwana Yesu na uwe Muislamu?
Nimeelewa hiyo.
Mwalimu, na sheria alipewa Musa pia.
Sawa, kwa nini usimfuate Yesu uwe Muislamu?
Mimi nitakubali muda mwingine, sio saa hii.
Pengine uko na swali lingine ungependa kuuliza?
Swali sina sahi.
Si hauna swali lakini umeelewa.
Hiyo
Kuna andiko mwalimu anataka kuongezea hapa.
Ndio tukuongeza kwa hiyo nini yako hiyo 16 14.
16:14.
16:14 Torati inasema hivi.
Hiyo imeruka,
Haina.
Haina peace. Chukua hiyo nyingine.
Hiyo ni mpaka Hosea. Inasema mtafanya nini katika mkutano wa siku ya Idi? Mtafanya nini katika mkutano wa siku ya Idi? Hosea iko pande gani Hosea?
Acha nifungulie.
Hosea. Basi tunazidi kuwakumbusha watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika mtandao wa YouTube. Usikose kusubscribe na kushare kwa watu wengine. Leo tuko katika mji wa MHURU Bay, county, wilaya ya Migori, na lengo la kukutana na baadhi ya ndugu zetu hapa si kwamba tuna watu katika dini zao, bali tunaonyesha haki na anayependa haki aweze kuifuata. Hosea 9:5 inasemaje?
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Nani anajua sheria ya Waislamu?
Mimi sijui sheria ya Waislamu.
Sherehe.
Sherehe ni Idi na nasikiaga ingine kuna ile ya Ramadhan, sijui kufunga.
Ramadhani ni mwezi wa kufunga. Baada ya Ramadhani kuna sherehe unaosherehekea inaitwa Idi. Biblia imesema mtafanya nini? Hebu rudia.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na karamu ya Bwana?
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana.
Na Waislamu wanasherehekea Idi, karamu ya nani?
Ya Bwana.
Lakini Wakristo wanasherehekea Krismasi, kufunguliwa jambazi kutoka wapi?
Gerezani.
Kumbe na wao tunafananisha na kina nani?
Wajambazi.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana kwa ndugu zetu. Hatutakuwa na mengi ya kuzungumza kwa leo, lakini jioni tunawakaribisha. Tutakuwa na mahubiri pale pale kuanzia saa 10 tena ashara. Maswali yote tayarisheni, mje na maswali kwenye karatasi muulize. Sawa sawa. Asanteni, karibuni. Zima.